Na mtazamaji, sio siri tena, kwani Mheshimiwa Jalas ameweza kupoteza nafasi kubwa katika chama cha Orange Democratic Movement baada ya kutimuliwa siku ya jana pamoja na baadhi ya viongozi wengine wanne kutoka vyama mbalimbali vilivyoko katika mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mtazamaji, Frederick Okanga hivi sasa ameweza kutumia ukurasa wake rasmi akielezea wananchi wa eneo bunge la Lang'ata ya kwamba katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 ni wazi ataweza kuchukua uongozi wa Lang'ata. Hii ni baada ya Mheshimiwa Jalas kutofautiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, siku ya jana Mheshimiwa Jalas aliweza kutolewa katika chama cha Orange Democratic Movement, chama kilichoweza kumwezesha kuongoza eneo bunge la Lang'ata. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hatua aliyoweza kuichukua dhidi ya Jalas na viongozi wengine? Na je, uwepo wa Jalas katika eneo kuongoza eneo bunge hilo la Lang'ata, je, ataweza kuwania kuongoza kwa mara nyingine? Na je, endapo ataweza kufanya hivyo, ataweza kupewa nafasi hiyo na wakazi wa Lang'ata, ama Mheshimiwa Jalas ataweza kujiunga na serikali Kenya Kwanza, hivyo basi aweze kupewa nafasi nyingine katika uongozi huo katika uchaguzi ujao? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.